Jambo la haramu inawezekana ukakatazwa likatumika neno wala, wala taqtulu wala tulqu biaidikum ila tahluka, inaweza katumika hivyo. Waqad yakunu bitawa'udi, inawezekana ukakamiwa wewe adhabu ala alfi'l, kwa kile kitendo fulani, au bitartib au bitarattubi aluqubati alayhi, kaandika tarattub, lakini inawezekana bitartib, au kuonesha mpangilio ya kuwa ukifanya hili adhabu yake hii. Innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna saira, wanaofanya hivi wanakula moto kwenye matumbo yao, wataingia motoni. Allah atuhifadhi. Au kauli ya Mwenyezi Mungu, waman yasi llaha wa rasula, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu, wayataadda hududa, akachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu, yudkhilu naran khalidan fiha, atambue akiendelea kubaki hivyo hivyo mpaka kufa kwake ni motoni tu, hakuna jingine. Allah atuhifadhi. Sawa eh? Lakini sasa mlango wa toba upo kama ilivyokuja hii kukamia adhabu, lakini mlango wa toba tashwiki na kumfanya mtu arejee ipo. Aya 53 ya surati Zumar, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ya Muhammad, waambie masahaba zako, enyi waja wangu mliofanya makosa mingi sana, mmefanya israfu hasa kwenye yale makosa, kuzifanyia nafsi zenu na kuziingiza mahali pabaya, mmejidhulumu sana nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillah, Mwenyezi Mungu akufungulieni mlango, msikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote yote, kwa maana yote. Hata kama wewe ulikuwa mchawi na mshirikina na hivi, ukitubia basi Mwenyezi Mungu kama ni kwa ikhlasi kweli, Mwenyezi Mungu anasamehe kila kitu. Hajaweka kizuizi Allah Subhanahu wa Ta'ala cha kutokusamehe waja wake, lakini tu akasema waanibu ila rabbikum, aya inayofuata wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum aladhab, anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, fuateni, nyenyekeeni maamrisho yake, min qabli an yatiyakumul adhab, kabla hajaja adhabu ya Mwenyezi Mungu, thumma la tunsarun, ikija adhabu ya Mwenyezi Mungu hamtopata nusra tena. Sawa eh? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, ukija kwetu sisi, lau kama ungelifanya makosa wewe usingepata hata kunusuru tena, tungekuadhibu mara mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno hayo. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Kwenye surati al-Isra Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye aya ya 71, sijui 72, 73, ngoja tutizame. Naam, hii ndio isema ni ya sehemu nyingine. Hii ndio ikusudia sura al-Isra 73, 74, 75, sio 71. Wa inkadu, hakika wamekurubia sana hawa makafiri, la yaftinunaka anil ladhi auhaina ilaika, kukufitinisha kwa haya tulokushushia wahi, litaftari alaina ghaira, ili sisi utuzulie mengine. Wa idhan latakhadhuka khalila, ungefanya hivyo wangekufanya wewe kipenzi. Walaula an thabbatnaka, kama sisi sio kukuzuia wewe tukakuthibitisha kwenye haki, laqad kita, umekurubia, tarkanu ilayhim shay'an qalila, maneno yao yalikuwa matamu, yalikukurubisha wewe ule moyo wako kumili kidogo, kumili ule moyo tu, ukaona wanaonambia kama anaingia akilini, ulikurubia huko lakini hukufika. Tumekufanyia ithbat, tumekukinga kwa sababu wewe ni mtume maasum. Sawa eh? Tumekuzuia usende huko, kama ilivyokuwa kama ungelienda huko wangelikupenda. Idhan la adhaqnaka, na kama ungekwenda huko sisi Allah jalla jalalu, la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamat, Tungekuadhibu maradufu duniani na akhera maradufu, dhifa alhayati wa dhifa almamat, tungekuadhibu maradufu duniani na tungekuadhibu maradufu wapi? Akhera, wewe juu ya utume wako. Thumma la tajidu laka alaina nasira, na sio kukuadhibu tu, katu usingelipata wewe wa kukunusuru mbele yetu sisi. Kuonesha kuwa aya zinakamatana kote, kikukamata adhabu ya Mwenyezi Mungu basi ushaingia kubaya mno. Allah atuhifadhi. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa sio kufanya maasi kwa maasi hasa, bali almailul qalbi tarkanu, sawa. Na haya amekatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekatazwa na masahaba, tumekatazwa sote kwenye Surat Hud, wala tarkanu ila alladhina dhalamu, msije mkamili kwa watu waliokuwa madhalim bwana, watu waliodhulumu, iwe dhulma za kufra au dhulma za aina zozote zile, msiwapende hao wala msifurahie hiyo dhulma yao wanaoifanya. Fatamassakumun nar, utakukamateni moto. Hii ni aya 113. Anaambiwa Mtume saw sallam hiyo ya nyuma yake ya 112, fastaqim kama umirta, ewe Mtume nyooka kama ulivyoamrishwa. Waman taba maaka, na hawa masahaba waliotubia wakaacha ukafiri wakakufuata wewe, na wao vile vile wanyooke sasa na wewe. Wala tatghau, msichupe mipaka ya Mwenyezi Mungu. Innahu bima taamaluna basir, Mwenyezi Mungu mnayoyafanya yote anaona. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu, msimili hata kwa moyo kufurahia hizo dhulma na hao wenye kudhulumu mkawapenda na kuwathamini. Kwa maana ya kuwa wewe kufurahia tu mtu fulani kadhulumiwa kafanya staili yake ndo ataingia adabu ule. Haya, kosa hilo. Fatamassakumun nar, utakukamateni moto wa Mwenyezi Mungu. Wama lakum min duni llahi min awliya, tambueni moto wa Mwenyezi Mungu utakukamateni. Moja hiyo. Wama lakum min duni llahi min awliya, na nyinyi hamtokuwa na vipenzi na wasimamizi watakaoweza kukusimamieni na wakazuia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Thumma la tunsarun, kisha tambueni jengine la mwisho, sio kuwa hamtopata wakukusimamieni na kukinga ile adhabu. La tunsarun, katu hamtonusuriwa, kuonesha kuwa hali nzito. Sawa. Hapa naikumbuka aya ya Surat Al-A'raf, sikuhifadhi, lakini aya za mwisho mwisho 180 labda itakuwa 190. Mwenyezi Mungu anawazungumzia hao washirikina na wenye kuabudiwa, wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, hawatoweza kuwanusuru watu wala hata kujinusuru wao wenyewe. Sawa eh? Na anasema walladhina tad'una min duni, hao mnaowaomba asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yastati'una nasrakum, hawawezi kunusuruni nyinyi, wala anfusahum yansurun, kwenye aya 197, wala wao kujinusuru. Imejikariri kutoka kwenye aya ya 192 mpaka kwenye 197 imejikariri tena. Tumetoka kidogo, lakini tulikuwa tunaonyesha baadhi ya mambo ambayo yana umuhimu kuyazingatia, kuwa katika makosa Allah subhanahu wa ta'ala si lazima akukataze, akwambie usifanye hili, epuka hili. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, hakika ulevi, kamari, hichi, haya yote ni uchafu, amali ya sheitani. Tayari tu maneno haya yashaonesha kuwa hicho kitu ni Ni kibaya, fajtanibu, epano. Sawa eh? Aya 90 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika ulevi, kamari, hichi kataja taja, akasema hivi ni vitu vya kishetani, ni uchafu huu, epukeni. Hakika si vingine, shetani anataka kuingiza uadui na chuki na bughdha baina yenu kwa sababu ya ulevi na kwa sababu ya hii kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, na akuzuieni nyinyi muache kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, muache kusali, muache khairi, muache kumkumbuka Mola wenu. Wayasuddakum an dhikrillah wa ani sala, na muache hata sala. Kuonesha maovu yakikolea kwenye nafsi ya mwanadamu, hata sala anafanya nini? Anaitupilia mbali. Allah anauliza, yatizama ule mfumo, haya yote imebainisha kuwa hichi ni kitu kichafu, halafu ikaamrisha kuepuka, epukeni haya, alafu ikabainisha kwa nini Mwenyezi Mungu anasema muyaepuke. Shetani ni mbaya, anataka kufanya hichi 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 hichi. Kwa hiyo inataja fact, hakika thabita, sawa eh? Jambo ambalo hili litatokea tu. Wewe tizama watu walevi na wanaocheza makamari, ni matukio yao nini yanayofuata baadaye? Kuuana, kuchinjana, kurogana, yani uadui na ukatili wa kupindukia mpaka. Mbali ya hivyo, hutokuwa ni mtu mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu wala hutosali. Mwisho Allah anauliza, na huu ni mfumo wa kukataza. Katika mfumo wa kukataza na kukutia shauku ya kuacha lile jambo, hamu ya kuacha, fahal antum muntahun, basi nyinyi mtaacha mwachi? Maanake baada ya kutambua haya machambuzi yote bado mnataka muendelee. Na ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu na masahaba wapo wakasema intahaina ya Rabb. Walipoulizwa ili swali, mtaacha amwachi? Wakasema intahaina ya Rabb, tumeacha. Kuonesha ni uslubu wa hali ya juu kama alivyosema. Kwa hiyo mfumo wa Qur'an unakuja katika uslubu wa kila aina. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhiluhu nara wa ala hadha fayajibu ala kulli man yuridu istinbat al-ahkam min al-Qur'an. Kwa maana hiyo, kila anayetaka kutoa hukumu fulani kwenye Qur'an ni wajibu kwake an yaarifa hadhihi al-asalib fi al-Qur'an, ajue hii mifumo inayotumika kwenye Qur'an, ajue. Kinyume cha hivyo atakuwa hafahamu Qur'an inasema nini. Pahali pa kukataza yeye ataona hapa hapajakatazwa, sawa eh? Hapa si tumehimizwa, pengine anaweza kaona hivyo, lakini kawa hicho anachokiona si sahihi. Wa kaifiyat bayani al-ahkam, kwa hiyo lazima ajue al-asalib fi al-Quran, mifumo inayotumika kwenye Quran, wa kaifiyat bayani, na jinsi inavyobainisha hizi ahkam, wa ma yaktarinu bin nusus mima yadullu ala al-wujubi au al-hurma au al-ibaha, na mambo ambayo kibalagha kwenye lugha yanafungamana na aya na matamshi ya Quran au matamshi ya hadithi, na kuonesha hili jambo ni haramu au mubah au hivi, kuna vitu vinafungamana navyo. Wa min ad-dawabit wal qawaid an-nafi'a fi hadha al-bab ma yati. Kwenye mlango huu miongoni mwa mambo ambayo muhimu sana katika ad-dawabit au wanasema misingi yenye manufaa, wa mwanzo, yakunu hukmu al-fi'li al-wujub au an-nadb, kitendo fulani kitakuwa hukumu yake ni wajibu au sunna. Idha jaa bisighati dalla ala alwujubi, ikiwa hilo jambo limekuja kwa mfumo wa kuwajibisha au mfumo wa usunna, au idha dhukira fil Quran waqtarana bihi madhun au mahabba, au limetajwa jambo na Mwenyezi Mungu akasema nalipenda hili, Mwenyezi Mungu analipenda hili, au akalisifu. Sawa eh? Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda at-tawwabin. Kuonesha mnaamrishwa sasa na ile aya inasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan Nasuha, tubieni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda hilo, manake mnaamrishwa ala wajhi naam naam naam. Wa au idha iktarana bil jazaa alhasan wa thawab li fa'ili, au maneno yaliyoko pale yanaonesha malipo mazuri, pepo, kuingizwa peponi, kusamehewa, kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Asa Allahu an yukaffira ankum sayiatikum, kwenye hii ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Itakuwa hivi, watakuwa na nuru, watakuwa na kheri, Mwenyezi Mungu hatowatelekeza. Kwa hiyo kuonesha hili jambo unatakiwa ulifanye, muhimu sana, ima ni wajibu, ima ni sunna. Wayakunu hukmu alfi'l, na kinyume chake sasa inawezekana kitendo fulani ikawa alhurma wal karaha, jambo hilo ni haram au ni karaha. Idha jaa dhikruhu bisighatin tadullu ala talabi shari' litarki walibtiad anhu. Sheria imeleta mfumo wa kuambia acheni, kaeni nalo mbali, kama ile fajitanibu, acheni ulevi, kaeni mbali nao, uepukeni. Au idha dhukira ala wajhi dhammi lahu walifaili, au yakatajwa ile mambo ya kuumbua, ili ni jambo baya, shetani anataka kuingizieni pabaya hapa. Hii innahu rijs, huu ni uchafu. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, huu ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo hizi ndo kuonesha kuwa ni adham. Au annahu sababun liladhab, au ukifanya hichi ni sababu ya kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu, au lisakhatillahi au makti, au kupata maangamizo ya Mwenyezi Mungu au ghadhabu zake, au dukhuli nar, au kuingia motoni, au laanu fa'ilihi, au laani fa'ilihi, au anayefanya hivi, ulaika alladhina la'anahumullah, hao Mwenyezi Mungu amewalaani, kama ilivyozungumziwa kwenye suala zima la ukoo, watu wanaovunja ukoo. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, haya ndio yaliyotarajiwa, mfanye ufisadi kwenye ardhi na mkate koo zenu. Wanaofanya hivyo wanafanya jambo baya sana. Ulaika alladhina la'anahumullah, kwenye Surat Muhammad aya ya 22, ya 23 inasema ulaika, imetaja yale ubaya wa hawa watu na kuwa wamelaaniwa. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, hawa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, wametiwa uziwi na wametiwa ububu. Au wasfu alfi'l bi annahu rijs, au kuita kitu ni kichafu, au fisq, au bi'sa lismu alfusuq, huu ni uovu, huu ni ufasiq. Au min amali shaitani, hii ni amali ya shaitani. Au wasfi fa'ili bilbahima, au anayefanya hivi huyo ni mnyama, kama ile aya 179 ya Surat Al-A'raf, walaqad dhara'na kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami, hawa sawa sawa na wanyama, bal hum adhall, bali hawa ni duni, ni dhalili zaidi. Ulaika humul ghafilun, hawa ndio walioghafilika. Kwa hiyo yote hii ni kuumbuliwa. Bal hum adallu, ni dadi nilikuwa naihakikisha hii. Hawa ni sawa na wanyama, bal hum adall, wao wamepotoka zaidi kuliko wanyama, sio adhal kwa ile dhalili, adallu, bali hawa wamepotoka zaidi. Ulaika humul ghafilun, hawa wameghafilika. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya za mwisho mwisho kwenye sura Al-A'raf, wala takun minal ghafilin, usiwe miongoni mwa walio ghafilika. Sasa na hawa wanaambiwa wanaofanya hivi, hawa wameghafilika, kwa maana ya kuwa na wewe usifanye hicho, utaingia kwenye kundi lao. Na mfano wa hayo, wayakunu hukmu alfi'li albaha. Jambo la tatu la mwisho kwa hapo ni kuwa kitendo kitaambiwa hichi ni halali mubah, Idha jaa bilafdhi yadullu ala dhalika, pengine lugha iliyotumika hapa ni amehalalisha. Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, ametumia neno amehalalisha, kwa hiyo ile halali. Walidhn udhina lilladhina yuqatalun, au pengine imetumika neno wameruhusiwa, kuonesha kwa jambo hilo ni halali. Sawa. Wa nafi alharaj, laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridi haraj. Hawa bwana hawana uzito wote, yani sheria imewasamehe. Au nafi aljunah, la junaha alaykum, hakuna tatizo kwenu. Au linkari ala ma harrama shay, au kumkaripia mtu ambaye ameharamisha kitu. Lima tuharimu ma ahalla Allah, kwa nini unaharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu alihalalisha? Kwa maana ya kuwa hilo ni halali. Wa nahwa dhalika, sawa eh? Na mfano wa maneno kama hayo yanayotumika kwenye Qur'an. Adhana tayari adil adil. Dalalatu al-Qur'an ala al-ahkam. Tunamalizia hapa ujulishaji wa Qur'an kwenye hukumu. Kule tulikuwa tunazungumzia bayanu al-Qur'an lil ahkam, inabainisha vipi? Sawa eh? Uslubu al-Qur'an fi bayani al-ahkam, kule inabainisha vipi kiujumla, jamala inachambua, inafanya hivi, sawa eh? Mfumo unaotumika, je, mfumo wa maamrisho, mfumo wa kuhimiza, mfumo wa kutaja adhabu au kutaja thawabu na mfano wake, sawa eh? Sasa hapa anasema vipi Qur'an inatujulisha jambo, yani udalili wa Qur'an, ujulishaji wa Qur'an kwenye hukumu. Qaddamna anna al-Qur'an qat'i al-wurud, tumetanguliza maneno huko nyuma tukasema kuwa Qur'an haina mjadala, kuja kwake mpaka imetufika sisi haina mjadala. Hakuna chochote kwenye Qur'an anacho mtu anaweza akasema hii aya mimi nina wasiwasi nayo. Yaani watu hakuna anayevutana na mwenziwe kwenye kuthibiti aya, lakini wanavutana kwenye maana ya aya, sawa eh? Lakini kwenye hadithi za Mtume swalla sallam uko mvutano mkubwa mkubwa mno kwenye hadithi nyingi, hata hizo ambazo tumeambiwa ni sahihi. Basi kuna hadithi nyingine wanazuoni wakasema hata hadithi hii si sahihi, hadithi hii si sahihi. Upo mvutano huu. Ai thabitun, tunaposema kuwa Qur'an qat'i al-wurud, yani kuja kwake ni suala la mkato, halina mjadala. Ai thabitun qat'an, kwa maana ya kuwa Qur'an imethibiti liwusuli ilaina bitariqi tawatur almufidi lililm, imetufikia kwa njia ya tawatur. Tena hapo maana yake tunalazimika kuiamini. Hii ndio maana yake yufidu alilm, tunalazimika kuiamini na tusiwe na chembe hata ndogo ya shaka. Alilmu alyaqini bisihhati almanquli, kuwa chote tunachokiona humu kilichonukuliwa ni sahihi. Fa ahkamu idhan qat'iyati thubut, kwa hiyo hukumu zake zote ni qat'iyyi thubut, kwa kuthibiti zimethibiti. Illa anna dalalatahu ala alahkam qad takunu qat'iyya wa qad takunu dhanniya, lakini katika ile tafsiri ya kusema aya hii ni dalili ya jambo hili, hapa sasa ndio ziko nyingine qat'i, hazina mjadala, maana ni moja tu, na ziko nyingine zina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo je, kimekusudiwa hichi? Tunadhania kimekusudiwa hichi, ndio maana wanasema dhanni thubut. Lakini hapa kwenye Qur'an haiji dhanni thubut, inakuja dhanni dalala, kwa sababu kwenye Athubut ni qat'i dalala, qat'i thubut. Kwenye kuthibiti ni qat'i, hakuna mjadala, imethibiti tu, kwa sababu kuna vitu viwili, athubut wa dalala, kuthibiti na kujulisha maana. Kuthibiti Qur'an haina mjadala, qat'i thubut. Kwenye dalala ziko aina mbili, ziko aya ambayo qat'i dalala na ziko aya ambayo dhanni dalala. Kujulisha kwake kwenye hii hukumu tunadhania, kwa sababu wanazuoni wengine wameona kama mfano walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Hii quru maana yake nini? Wamekhtalifiana wanazuoni. Sasa hawajakhtalifiana, je, hii quru imo kwenye Qurani? Haimo. Kuthibiti imo, kwa hiyo qat'i thubut, lakini maana yake wengine wakasema hedhi, wengine wakasema ni tohara. Tumefahamiana? Naam. Pahali popote kwenye Qur'an pakitumika adadi, na hasa hasa kwenye adhabu au kwenye kuthibitisha imani, sawa, hapo hapana mjadala, maana ni hiyo hiyo moja tu, haina maana zaidi ya moja, sawa. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Nini tafsiri ya neno mi'ata jalda? Mijeledi 100. Inawezekana ikawa tafsiri mijeledi 99. Sio, tumefahamiana? Ama kwenye msamaha, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Waombee msamaha usiwaombee msamaha, manake hao ni watu wa kuadhibiwa. Ukiwaombea usiwaombee, hata ukiwaombea mara 70, je, akiengeza hii adadi hapa imekuja sio kutaja idadi ya adhabu au idadi ya istighfar, kwa maana ya kuwa ikizidi hapo ndio hata anaweza kusamehewa. Ni kuonesha hata mara 70, achilia mara mbali mara moja. Sueni Mtume ukimwombea msamaha mara moja kishakubaliwa, hata umwombee mara 70 na hata mara 700. Kwa hiyo tafsiri inaweza kaja hata mara 70, mara 100, mara 700, mara zozote utakazoomba wewe, huyu hasamewi, hasamewi. Sio, tumefahamiana eh? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kul huwa Allahu ahad, kwenye imani sema hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ahad, mmoja tu. Kuna tafsiri zaidi ya neno mmoja? Hakuna. Kwa hiyo hii ni qat'i thubut na qat'i ad-dalala, haina mjadala kwenye kuthibiti kwake na haina mjadala kwenye maana na tafsiri yake, kama ilivyokuwa azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu biarba'ati shuhada, ikisha hawakuleta mashahidi wanne wanne, hakuna tafsiri nyingine. Kwa hiyo hapa inabidi mbali ya kuwa qat'i thubut Qur'an na qat'i dalala kwenye maeneo kama haya na maeneo yote mengine ambayo hayana tafsiri zaidi ya moja. Lakini la ajabu, kuna baadhi ya maeneo hayana tafsiri zaidi ya moja, lakini watu wametafuta tafsiri kutoka vichwani mwao. Hata kwenye makamusi ya lugha ya Kiarabu hayapo, wakabidi wabishane tu, wavutane. Wallahu almusta'an. Fatakunu qat'iyya idha kana al-lafdh la yahtamilu illa ma'nan wahidan faqat. Siku zote kwenye Qur'an itakuwa ni qat'iyyi dalala, sawa, ikiwa maana ni moja tu, hakuna maana zaidi ya moja. Fa fi hadhihi alhala takunu dalalatu al-lafdh al-hukm dalala qat'iyya. Hapo tutasema tamko hilo kwenye Qur'an au kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hapa tuna deal na Qur'ani tu, kwa sababu sehemu hii ni maalum kwa ajili ya Qur'an.
Sawa eh? Mfano itakuwa ni qat'i dalala. Mfano, walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi wanaume waume, akifa mume yoyote mkewe anastahiki apate nusu ya mali ya mkewe, ikiwa mke huyo hana mtoto. Sawa hukumu ikiwa mtoto huyo ni wake kazaa naye au amezaa na mtu mwingine. Kama hana mtoto kabisa, yule mwanamke kafa umewe hajapata kizazi, na huko nyuma aliwahi kuolewa hakupata kizazi. Kwa hiyo kafa mwanamke, kabakia mume, mume anarithi nusu. Qur'an imesema nusu ndio nusu, hakuna tafsiri zaidi ya neno nusu. Neno nusu maana yake nusu tu, hakuna chingine chochote. In lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun, ikiwa wake hao au mke huyo ana mtoto, falakum rubu mimma tarakna, ikiwa wake zenu wana mtoto basi nyinyi mtastahiki robo. Maana robo ni robo tu. Min ba'di wasiyati yusina biha au dain. Wa qawlu ta'ala azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda fannisfu warrubu walmi'a kulluha qat'iyatu dalala ala madluliha, zote hizo nusu, robo, mia na mfano wake, tafsiri yake ni ya mkato, haina mjadala. Imekusudiwa hiyo, haijakusudiwa chengine chochote. Wala yahtamilu ayu wahid minhuma illa ma'nan wahidan faqat huwa almadhkur fi alaya, maana ndio hiyo hiyo tu, haibebeki nyingine yoyote. Yani hilo neno halibebi maana nyingine yoyote zaidi ya maana hiyo iliyotajwa kwenye aya. Watakunu dalalatuhu dhanniya. Kwa hiyo kwa hapo zote hizo ni qat'i. Upande wa pili sasa itakuwa aya au tamko lina ujulishaji wake ni wa dhanna, sio wa mkato. Idha kana al-lafdhu yahtamilu akthar min maana, ikiwa hilo tamko linabeba zaidi ya maana, fatakunu dalalatu al-lafdhi ala al-hukmi dalala dhanniya. Na kataja mfano ule ule ambao tuliutaja, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Qur'an imetaja hapo quru tatu. Falafdhu alquru, hili neno quru, yahtamilu an yurada bihi al-athhar, inawezekana imekusudiwa tohara za mwanamke, nyakati za tohara, na inawezekana wayahtamilu an yurada bihi alhaidat, hedhi zake mwanamke na nyakati zake za hedhi, inawezekana imekusudiwa hapo. Fama hadha alihtimal, kwa kuwa uwezekano kama huo upo, takunu dalalatul aya, kwa hiyo tutasema aya hiyo ujulishaji wake au udalili wake ni udalili wa dhania na sio udalili yake, ni dalili ya dhanna na sio dalili ya mkato. Wanasema dalili ya tunatarajia Mwenyezi Mungu akusudia hichi, lakini hatuna 100%. Tumefahamiana eh? Wallahu a'lam. Kama kuna swala tafadhali.